Aliyemleta ndiye Mungu aliyeruhusu kumchukua. Mimi ni imani yangu kwamba kwa miaka mliomfahamu baba huyu, sio mara yake ya kwanza kuumwa. Aliumwa kama mwanadamu mwingine yeyote anavyoumwa, na Mungu hakuruhusu mzee huyu alipona. Kama sasa amelala, maana yake Mungu ameruhusu. Tujifunze kuwa na shukrani. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili, pima kwa utulivu ushauri unaopewa unapokuwa katika mazingira magumu. Ndugu zangu, katika mazingira magumu huinuka watu wengi wenye shauri nyingi, watu wengi wenye tafakari nyingi, watu wengi wenye habari nyingi. Yamkini wengine hawajawahi kufika kumuona hospitali, ila alipoondoka tu wakakuletea message, bwana, unafikiri ni kawaida? Hapa lazima kuna jambo. Waogope sana wale watu wanaokuitaita pembeni ukiwa kwenye hali ngumu. Yaani kuna watu ni professional. Yaani ukiwa kwenye hali ngumu wanakuitaita pembeni, wanakugonga hivi, wanasogea pembeni. Waogope sana hao watu. Mke wa Ayubu alimwambia na kumshauri mume wake, umkufuru Mungu wako ukafe. Unaweza ukafikiri ulikuwa ni ushauri mzuri, labda alimhurumia sana eti, labda alimpenda sana eti, labda alimuonea huruma kwamba anateseka sana eti, lakini kumbe alikuwa anamchonganisha na maisha ya ulimwengu wa roho unaokuja. Maana baada ya maisha haya yako maisha mengine ya uzima wa milele. Kama angelimkufuru Mungu, nani angelimpokea katika ulimwengu wa roho? Ulikuja kama ushauri mzuri hivi, lakini ulikuwa haujabeba jambo zuri nyuma yake. Katika kipindi hiki, familia, chungeni sana ushauri mnaopokea. Sio kila ushauri ni mzuri. Sio kila ushauri unaokuja kwa lugha nyepesi na laini laini na nzuri nzuri una nia njema. Na mara nyingi anapoondoka baba kwenye familia zetu za Kiafrika, huwa kuna vikao vingi vya mazingira yaliyoachwa pale nyumbani, eti yaliyoachwa pale nyumbani, sasa na sasa kama mnavyojua sasa. Hiyo pimeni sana mkiwa kwenye vikao hivyo, mara baada ya mazishi, pimeni sana ushauri mtakaopewa baada ya hapo. Jambo la tatu, Mungu wetu siku zote atabaki kuwa Mungu bila kujali hali unayopitia. Katika maisha haya ambayo tunaishi kwa neema, hakuna jambo la kuondoa nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Tuwe tunalipenda, tuwe hatulipendi, hakuna jambo la kuondoa nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Mungu atabaki kuwa Mungu tukiwa kwenye hali nzuri ya maisha, tukiwa kwenye hali ambayo sio nzuri kwetu, tukiwa kwenye furaha, tukiwa kwenye huzuni, Mungu atabaki kuwa Mungu. Na hata sasa kwa ibada hii, ni ujumbe wangu kwa familia na wanajamii wote mlioko hapa, Mungu atabaki kuwa Mungu. Hata katika tendo hili liwe mlango wa kuonyesha ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu. Na ukitaka kujua kama Mungu anabaki kuwa Mungu, na yeye akiamua jambo lake hakuna mwanadamu wa kuweza kulizuia. Hebu itazame hata hii fellowship ya mchana huu, majira haya ya saa 8, leo siku ya kazi, umeacha shughuli zako zote, umekaa kwenye kiti cha kanisa. Hata tungetangaza kwenye vyombo vyote vya habari, wewe uje hapa mchana huu, subutu. Ungesema hivi, ina maana hajui kama tu siku ya kazi leo. Lakini Mungu muumbaji alipoamua katika ratiba yake kwamba nitakuhitaji kanisani Ubungo usikilize ujumbe wa neno langu, umekuja kwa hiari yako, umekaa kwenye kiti, umerelax, na wewe unaimba tofani. Yaani umekuwa praise team ghafla, hata hujaambiwa, unajituma mwenyewe. Huo ndio ukuu wa Mungu wetu tunaosema akiamua jambo lake hakuna mwanadamu wa kuweza kulizuia. Lakini ukuu wa Mungu mwingine tutauona baadaye kwenye liturujia yetu. Tutakuwa na nafasi ya kumwombea yule anayefuata miongoni mwetu. Si unanielewa sasa hapa eh? Yaani hawa walioko hapa hawa, kuna mwingine ana siku chache zaidi za kuishi, naye tunamuombea baadaye. Mnaelewa eh? Ili Mungu akimuita kutoka maisha haya, hii huwa mpendagi sana, lakini acha tu ni wapi? Kwa sababu iko kwenye liturujia yetu. Yaani huo ndio ukuu wa Mungu.
Yaani tukishamaliza kumshukuru Mungu kwa maisha ya baba, tutaomba kwamba kati ya hapa kuna ambaye ana siku chache na yeye tunamuombea. Utakapomuita wewe Bwana, basi apumzike katika utaratibu 1 2 3. Na atakayeinuka katika tamko hili huyo ndiye. Hakuna aliyeinuka. Kaeni hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huu wote ni ukuu wa Mungu, kuonyesha kwamba Mungu wetu ni Mungu muumbaji. Akiamua jambo lake hakuna mwanadamu wa kulizuia. Ndugu zangu, uhusiano wetu na Mungu ukoje? Mzee wetu Rabiet alipata nafasi ya kuonana na mchungaji wake, akamshukuru Mungu kwenye kanisa ambalo amehudumu miaka mingi, na akashukuru kwa huduma. Haya, wewe uliyeko hapa, mchungaji wako anakufahamu? Mara ya mwisho umeonana naye lini? Mchungaji wako wewe, mara ya mwisho umeonana naye lini? Hapo ulipo. Yaani hata tu kusema kwamba samahani mchungaji, kuna 1 2 3 tumepatwa na msiba. Lini mara ya mwisho mchungaji wako wewe umeonana naye? Baba huyu aliyelala hapa aliagana na mchungaji. Haya, wewe umeagana na nani? Kuna watu wako hapa wameagana na nyumba zao ndogo, wakumwambia kimada, nitakuwa kanisani, nitakuwa kanisani, nitafute saa 9, nitafute saa 9. Wametia timu hapa. Kuna watu wako hapa wameagana na wale wenzao kule kwenye ule muda wa jua kupunga. Si unajua huku duniani kuna vinywaji ambavyo huwa vinanyweka muda wa jua kupunga. Yaani jua likiwa kali kama hivi havitumiki sana. Yaani jua likishaanza kuzama ndio watu wanaweka viti vyao pembeni pale, alafu wanaagiza vinywaji vya baridi, wanapumzika mpaka usiku. Yaani kuna vinywaji havinyweki kwenye nuru, vinanyweka muda wa jua kuanza kuzama na giza. Kwa hiyo inawezekana huko hapo umewaaga hao. Kuna wengine wameibuka hapa, sio ajabu wametokea kwa waganga wa kienyeji. Kilichowaleta hapa ni kuja kuonekana tu, nisipoonekana sitaeleweka. Umeagana na nani? Huyu baba ameagana na mchungaji wake. Haya mwenzetu, wewe umeagana na nani? Mungu akusaidie sana. Hapa duniani hatuna mji udumuo, sisi ni wapitaji. Mungu alipoweka hili fumbo la imani, Mungu aliporuhusu iwepo ibada ya aina hii, kuna jambo anataka kutukumbusha katika maisha yetu, kwamba katika mipango mingi tulio nayo, katika ratiba nyingi tulizo nazo, tukumbuke kuna siku ya kuondoka. Tutengeneze mahusiano yetu, maana hatujui siku wala saa. Tunaishi katika ulimwengu ambao una mipango mingi. Kuna watu mko hapa mna mipango mpaka ya mwaka 2030. Utafikiri unaijua kesho yako. Katika mipango ya milenia 2000 na ngapi mpaka 2030 tunakusudia kuwa na moja. Wewe unajua utakuwepo? Sema Mungu akipenda, inakusudia 1 2 3. Kwa hiyo ibada hii iwe ni fellowship yetu ya kutafakari mahusiano yetu na Mungu. Kwa wale ambao kwenda kwenye nyumba ya ibada ni mpaka wakati wa sikukuu, Mungu anawakumbusha leo, hujui siku wala saa, urudi kwenye ibada. Fahamiana na mchungaji wako, fahamiana kanisani kwako, ufahamike. Siku ya mwisho ushuhuda wako utakuwa upi? Huyu baba amesali hapa kwa zaidi ya miaka 30 katika usharika huu. Haya, wewe kwa zaidi ya miaka mingapi mahali ulipo? Mungu atusaidie. Si tu tunakuja hapa kuifariji familia ya Mchome, lakini tunakuja kukumbushwa kuangalia uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu sisi sote tuliopo hapa ni wapitaji. Iko siku moja tutalala, na Mungu alibariki neno lake. Amen.
Shika siku zote maishani na kufani. Siku zote maishani. Tupokee ujumbe huu wa neno la Mungu kwa matatu mazito, nayo ni Mungu alibariki neno lake. Amen.
Asante. Basi wakati huu nitaomba wale wenye salamu mbalimbali tupate hiyo karatasi tafadhali. Tulisema kama wako watu wana salamu wajiandikishe kwa mzee wa kanisa, kama hawapo basi tuendelee kushukuru. Lakini nitambue uwepo wetu sisi sote ambao tumefika kuja kushirikiana katika ibada hii. Nitambue uwepo wa wachungaji waliopo tafadhali. Nimeona rafiki yangu pale, asante. Wainjilisti waliopo kama wapo kwenye ibada hii, wainjilisti, asante, asante sana. Parish workers waliopo kwenye ibada hii, aha. Kama kuna wahasibu, madereva na watumishi wengine wa kanisa walioko hapa, wazee wa kanisa walioko kwenye ibada hii, asante sana. Mungu awabariki. Tunawashukuru kwa kutukimbilia. Tunatambua pia uwepo wa familia ya marehemu, ndugu jamaa na marafiki wote. Basi nimkaribishe rafiki yangu pale, mchungaji Mchome atasema neno kwa niaba ya watumishi wote ambao wako kwenye ibada hii. Mchungaji Mchome yeye anatumika usharika wetu ule wa Ukonga. Karibu sana, utusalimu na useme neno la salamu kwa niaba ya watumishi wote. Na nitaomba ile karatasi kama iko tayari tuweze kupata hapa tafadhali.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mchungaji, tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii kama ambavyo amenitambulisha. Naitwa Abrahamu Mchome, niko pale usharika wa Ukonga, lakini nimekuja kwa ajili ya mzee wetu Mzee Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kushirikiana pamoja na tumemsindikiza mzee wetu Grayson Chalambo ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti katika usharika ule wa Ukonga, lakini tumeambatana na wazee wa kanisa wachache ambao wengine amesimama pale na mwingine atakuwa yuko mahali, lakini na mwinjilisti wa usharika pale Ukonga. Tuendelee kuwapa pole sana familia kwa msiba huu wa baba yetu ambaye ushuhuda wake tumeusikia katikati yetu. Siku moja mchungaji, nilihudhuria mahali hata kujitambulisha kwamba ni Mpare nilishindwa, kwa sababu wale walikuwa hawasali. Alafu sasa mchungaji amesema ibada tu iendeshwe hivyo hivyo, lakini tunashukuru kwa ushuhuda huu wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, kwa maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake, kwa kuwa moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mungu awafariji kwa neno hilo. Amen.
Asante sana Mchungaji Mchome. Niombe ile karatasi tafadhali, kama wapo tu. Tunafahamu kwamba kuna safari ya kuelekea Mlandizi na barabara yetu ya Morogoro tunaifahamu vizuri. Sasa nitaomba tutakapokuwa tunataja hapa, ukija hapa unatoa salamu. Kipindi cha mahubiri kimekwisha pita, utatoa tu salamu. Bwana asifiwe. Asante sana. Kuna Bank ABC. Nitasoma hapa alafu wote mtakuja hapa mbele, nitajipanga, nitawapa dakika moja moja. Kuna Bank ABC, Shekilango Family, Marafiki Vodacom, Kindi Group, Jumuiya ya Magorofani, Jikomboe Women Group na Kings Street. Bank ABC, Shekilango Family, Marafiki wa Vodacom, Kindi Group, Jumuiya ya Magorofani, Jikomboe Women Group na Ujirani Mwema Utulivu na Kings Street. Naomba msogee wote kwa pamoja, dakika moja moja tu utakuwa ukitoa salamu. Ukimaliza unarudi kwenye nafasi yako. Inayoanza ni Benki ABC na wengine naomba msogee hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni wakilishi wa Benki ABC. Nimesimama hapa kwa niaba ya mkurugenzi, lakini nipo na staff wenzangu na tumekuja kumfariji mwenzetu Eneza Mchome, tutafanya naye sisi kazi. Ingawa kwa dakika moja, naomba nitumie dakika moja na nusu. Eneza wakati anamuuguza mzee, tulikuwa tukimshuhudia, tukishuhudia alivyoumia, anavyohangaika, na sisi tukaamua kumpa nafasi amhudumie mzee mpaka dakika ya mwisho. Tuliona akilala naye akimhudumia mzee, na sisi tukampa nafasi hiyo bila shida yoyote. Mahubiri ya leo yamenigusa hata mimi pia. Katika hali ya kawaida mimi siwezi kuwa saa 8 niko hapa kanisani, lakini mmenigusa, niko hapa nimeshika maiki naongea. Sio leo tu, sio kawaida mimi kupo sehemu ya kanisa. Basi kwa haya machache, tunawapa faraja familia, tunawapa pole, tupunguze unyonge. Eneza akirudi kazini hataruhusu unyonge tena, tutamchangamsha na kazi, tutaendelea na maisha kutokana na funzo tulipata hapa. Asante sana Benki ABC, karibuni sana kwetu. Asante.
Shekilango Family, asante sana Benki ABC.
Taifa la Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Mbona kama mmekuwa wanyonge tena? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa niaba ya Shekilango Family. Ni kundi ambalo linatokana na wakazi wa Shekilango tulioishi kwa muda mrefu, ambalo mmoja kati ya wanafamilia ambaye ni ndugu yetu Kere tuko naye pamoja. Baba mchungaji amesema dakika moja, naomba niitii kwa ukamilifu. Poleni familia ya Mchome, tuko pamoja katika nyakati hizi, tuamini katika Mungu kwa sababu Kristo alikufa na kufufuka, ndio maana yake tumeshinda. Baba amekwenda kuanza maisha mapya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Asante sana Shekilango Family, marafiki wa Vodacom.
Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Kwa majina anaitwa George Nyanda, ni meneja mauzo mkuu wa kanda ya Dar es Salaam. Nasimama hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa Vodacom na wafanyakazi kuungana na familia ya mzee wetu Mzee Mchome, familia, mama, watoto, wajukuu, poleni sana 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 sana. Sisi kama kampuni ya simu ya Vodacom Tuna utamaduni wetu wa kawaida kabisa namna ya kuishika familia kupitia kwa mtoto ambaye ni Balikulije. Anafanya kazi na familia kubwa sana ya Vodacom, na tunategemea hata baada ya kwenda na kurudi tutapata muda pia kama kampuni kuweza kumuona na kumsalimia. Na narudia maneno ya mchungaji, tuendelee kutafakari mahusiano yetu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Asante sana.
Asante Vodacom, karibuni Kindi Group. Asante, hao ni Vodacom. Hapa nimeambiwa ni marafiki wa Vodacom. Kwa hiyo kuna
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Nami nimesimama kwa niaba ya marafiki wa Vodacom, kikundi ambacho kinaunganisha wafanyakazi wa zamani na wa sasa ambao walifanya katika idara ya mauzo na usambazaji, ambako Balikulije ni mmoja wa wanachama. Tuko takriban wanachama 103 na mimi nimesimama kwa niaba yao. Wako Tanzania nzima, na tunakupa pole sana Balikulije na familia yote kwa msiba mkubwa uliowapata wa mzee wetu. Endeleeni kushikilia maneno ya Mungu kama ambavyo mchungaji amehubiri, kama ambavyo utaratibu wetu upo na tayari nadhani umeshapokea kile ambacho kinatakiwa kupatikana, lakini baadhi yetu watashiriki na wewe Mlandizi pamoja na kule nyumbani kwa ajili ya mazishi. Poleni sana, Mungu awatangulie katika safari na tuendelee kumtegemea yeye katika maisha yetu. Asante sana.
Asante marafiki wa Vodacom, Kindi Group.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mchungaji kiongozi na wachungaji wote, wainjilisti na wote watumishi wote mlio katika ibada hii, nimesimama mahali hapa kuwakilisha kundi la Kindi Group. Kindi Group ni familia za Mbaga, Mkiramweni, Mwanyika pamoja na Muhina. Ni mahali ambapo kijana wetu Eneza ameoa katika kundi hilo. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya maisha ya baba yetu, mzee wetu Rabieti, ambaye alituletea kijana huyu Eneza. Tunaamini kabisa pamoja na kwamba amelala, lakini tutaendelea kuona matendo yake. Sisi tuko na Eneza, amekuwa ni baraka sana katika ukoo wetu. Amekuwa sio mkwe tena, bali amekuwa ni mtoto. Anatumwa, anafanya kila mtakachomwambia, anafanya kwa uaminifu. Lakini pia tunamshukuru baba huyu, pamoja na kwamba amelala, ni baba ambaye alifanya wajibu wake. Baba ambaye alikuja duniani akajua nini cha kufanya. Hakuja kama kubangaiza, alikuja akawalea watoto wake kimwili, kielimu, lakini hata kiroho, kwa sababu tuko na Eneza na tunaona jinsi ambavyo amekuwa baraka kwetu. Tunakupa pole sana Eneza, pamoja na mke wako Joyce, pamoja na familia nzima, mama na familia nzima. Tuna utaratibu wetu ambao tumekwisha kufanya na tutakabidhi kwa wenzetu kama utaratibu jinsi ulivyo wa rambirambi, lakini pia tunalo shada ambalo wawakilishi wataelekea pale Vude kusindikiza Eneza kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili wa baba mpaka siku ya ufufuo. Nashukuru sana, tunaendelea kuwapa pole sana na Mungu awabariki sana. Amen.
Asante sana Kindi Group. Tunawakaribisha jumuiya ya Magorofani na kikundi cha Jikomboe kikijiandaa, jumuiya ya Magorofani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wanajumuiya wa Magorofani ambako tulikuwa tunashirikiana na watoto wa familia hii na ambako familia ilikuwa inaishi mahali pale. Tunamshukuru Mungu kwa kuwepo mahali hapa tena. Tumekuja na shada letu kwa ajili ya kuwakilisha kama jumuiya yetu ya Magorofani, na ningeomba kama familia wasimame na neno kutoka Zaburi 23 liwaongoze katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Asante jumuiya ya Magorofani, karibu Jikomboe Women Group na ujirani mwema utulivu.
Bwana Yesu asifiwe. Nami ni Niungane na waombolezaji wote kutoa pole kwenu. Mungu mtoa faraja azidi kuwafariji. Nimesimama hapa kwa niaba ya Jikomboe Women Group. Tunatoka Msakuzi. Mama Maria ni mama mwenzetu, tunashiriki naye pale, lakini pia Mama Maria ni mama ambaye tunashiriki naye kwenye ujirani mwema na ni mama anayefanya vizuri kwenye kundi letu. Kwa hiyo tukaona na sisi tuje tumsindikize Mama Maria aweze kumwaga baba mkwe wake. Tuna utaratibu wetu Jikomboe kama Jikomboe, lakini pia ujirani mwema. Mtakaporudi Mama Maria tutakuja kuwaona nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Asante Jikomboe Women Group, karibuni Kings Street.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni sana familia ya Mchome, poleni sana sana sana. Tunajua kwamba mmepata pigo, lakini tunaamini ya kwamba Mungu ataenda kuwaimarisha tena. Na pia tumshukuru Mungu pia kwa ajili ya maisha ya baba yetu Mchome. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa mtaa wa Kings ambao ndugu yetu Eleza Suya ni kama mtunza hazina wetu. Tuna utaratibu wetu ambao tumekwisha kufanya. Zaidi sana tunaendelea kuwaombea Mungu mkaendelee kushikamana hasa kipindi hiki na kipindi kijacho pia. Tunashukuru kwa ajili ya neno la Mungu ambalo limepita katika masikio yetu siku ya leo. Tuendelee kutafakari maisha yetu na sana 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 tusiishi kwa hasara, tukaishi kwa faida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunashukuru kwa salamu hizo. Tutaimba fungu moja, Bwana u sehemu yangu. Ninaomba tusimame tafadhali. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembee na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu nitembee na wewe. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, umemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Tukushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na kwa matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kumkubali na huyu ndugu yetu mzee wetu Rabieth Mchome katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao tujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu ndugu yetu tunamweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyoyapokea kutoka kwake. Tunawaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, na hasa tukiwakumbuka mke wake, watoto, wajukuu na wote walioguswa na msiba huu. Watulize kwa neno lako takatifu, uwasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Tukusihi hata kwa ajili ya sisi sote, uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Utusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Utujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Twakuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele za uso wako, umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Utujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai, kwa kuingizwa na wewe katika maisha ya milele kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, heri ni kute mateso sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe. Heri ni kute mateso sawa sawa na wewe. Ninaomba mketi tafadhali. Wakati huu tutatoa heshima za mwisho na kutakuwa na chombo pale cha sadaka. Kwa hiyo utakapokuja kutoa heshima za mwisho, basi utakuja na sadaka yako ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya mzee wetu. Utatoa pale na kurudi kwenye nafasi yako kukaa. Familia watatuongoza kama wanahitaji kufunua mwili au kama hawahitaji. Sio sheria, ni desturi tulizojiwekea tukazoea tu, lakini tunaweza kutoa heshima za mwisho mwili ukiwa umelala hapo. Kwa hiyo tutaanza na walioko upande wangu wa kulia. Utakuja, utatoa hapo sadaka yako, utatoa heshima za mwisho, utarudi kupitia upande wangu huu, utakwenda moja kwa moja kukaa katika nafasi yako. Watakapokuwa mmalizika watu wa upande huu, watafuata watu wa upande huu wa kwangu wa kushoto. Tukianzia na kule nyuma, utakuja utatoa heshima ya mwisho, alafu utatoa sadaka, utatoa heshima ya mwisho, utarudia upande huu kwenda kukaa. Taomba hayo maua yawekwe vizuri. Hayo maua yawekwe vizuri. Unapokuja unakuja pia na sadaka yako, na nitaomba usitoke nje, bado ibada inaendelea, usitoke nje mpaka tutakapotoa baraka pale mwishoni. Kwa hiyo usitoke nje. Tutaanza na mlioko upande wangu wa kulia. Asante. Upande wangu wa kulia ndio watakaoanza kuanzia kule nyuma, utatoa heshima ya mwisho, utarudia upande huu, utaenda kukaa. Utakapomaliza basi tutakuja upande huu wa kwangu wa kushoto, na watakuja watarudia upande huu. Familia watakuwa wa mwisho, familia watakuwa wa mwisho. Niombe uinuke kama umekuja na pochi yako inayobebeka, ni afya ukainuka nayo. Ibada hizi ni ibada za kijamii na watu wana huzuni. Sisemi kwamba kuna wezi, hakuna wezi hapa, ila kwa sababu ya huzuni mtu anaweza akajikuta ameshika pochi sio ya kwake, alafu akawa hatambui, akakumbuka baadaye sana akiwa ametoka nje. Mambo ya huzuni yanakuwa na vitu vingi, anaweza akafanya kitu ambacho hakijatarajiwa. Kwa hiyo unaweza kuinuka na pochi yako pia ili usimtie mwingine majaribuni. Tutaimba ule wimbo namba 11, kwa nini wataka kungoja? Namba 11 kwa 281 kwenye vitabu vya Tumwabudu Mungu Wetu, 11 kwenye kitabu hichi kidogo, kwa nini wataka kungoja? Kwa nini wataka kungoja? Ondoka upesi ndugu, Mwokozi apenda kukupa pumziko na raha yake. Mbona Mbona hutaki kumjia? Mbona, mbona, mbona hupendi raha? Ni faida gani kungoja maisha yapita ima? Ni Yesu tu abariki iye, kumshika yafaa sana. Mbona, mbona, mbona hutaki kumjia? Mbona, mbona, mbona hupendi raha? Huvutwi moyoni ndugu na roho yenye uzima, hupendi kupata wokovu, hima umtafute Yesu. Mbona, mbona, mbona hutaki kumjia? Mbona, mbona, mbona hupendi raha? Kwa nini wataka kungoja? Kufa kwako ni karibu, milango ya mbingu iwazi, njoo mfuate Yesu Bwana. Mbona, mbona, mbona hutaki kumjia? Mbona, mbona, mbona hupendi raha? Wimbo namba 18 kwenye vitabu hivi vidogo kwa 377, atashuka na mawingu. 18 kwa 377, atashuka na mawingu. Atashuka na mawingu aliye wambwa mtini, na watakatifu wengi watamtukuza sana. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anatujia, kila jicho litamwona katika enzi yake, nao waliombeza wataogopa wote, watalia watalia, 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 wakimwona Mwokozi. Na alama za vidonda hata sasa anazo, nao watumishi wake wakombolewa nazo. Alipata, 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 alipata makovu kweli kwao. Wapaangukia wote penye kiti cha enzi, va Mwokozi nguvu zote, njoo sasa kumiliki. Njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, tunakuomba Bwana. Wimbo namba 19 kwenye vitabu hivi vidogo kwa 405. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. 19 kwa 405. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana nipande, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea na e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Nisifungwe na dunia asumbua shetani, na Nitazami ya mbinguni, nitafika na imani. Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, nipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe. E Bwana, E Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, nipandishe. Tutaimba wimbo namba 8, nimepita ulimwengu, ulimwengu ni mzuri. Na tutakapomaliza sisi wengine kutoa heshima za mwisho, familia ndio watakaotoa mwishoni, na familia watazunguka kwenye jeneza hili, wasirudi moja kwa moja kwenye viti. Wimbo namba 8 kwa 171, nimepita ulimwengu. Nimepita ulimwengu, ulimwengu ni mzuri, lakini natamani ulimwengu mwingine. Nimeona watu wengi utafuta daima maisha yao yote ndiyo tabu na shida. Imebaki hali njema ya furaha ya Roho. Hubirini pote pote, tabu itatulia. Msalabani pa Golgotha, jirani mwa Yesu, ni mahali penye raha kwa wowote kabisa. Wimbo namba 7, wimbo namba 7 kwenye vitabu hivi vidogo, na nitaomba wote, wimbo namba 7 kwenye vitabu hivi vidogo, naomba wote tusimame tafadhali. Wimbo namba 7.
Shika mikono yangu niongoze mpaka nimalizapo safari. Nikiwa peke yangu napotea, popote uendapo nipeleke. Tuliza moyo wangu uwe kimya, nikiona furaha au majonzi, unitulize sana mimi wako, sitaki neno tena ila hilo. Nisipoona leo nguvu yako, najua wanilinda huniachi. Shika mikono yangu niongoze mpaka unimalizapo safari. Rabiet Lucas Mchome, Bwana akubariki utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Na sasa twendeni tukampumzishe mwenzetu mahali ambapo Mungu amemwandalia akisubiri ufufuko wa siku ya mwisho. Naomba mkae. Tunaomba hiyo sadaka. Tutaomba kwa ajili ya wenzetu ambao watasafiri kuelekea Mlandizi, na kwa ajili ya sadaka hii na safari nyingine kuelekea kule Same. Tutulie tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ibada hii. Hakika umetukumbusha kwamba sisi wanadamu hapa duniani ni wasafiri. Leo kupitia baba yetu huyu tunakuja mbele zako kwa shukrani hii ya sadaka, tukitambua kwamba ulitupa kufanyika baraka katika maisha haya na umemuita sasa. Usipokee sadaka hizi na wote walionyoosha mkono wao kukutolea kwa moyo wa shukrani. Tunaomba kwa ajili ya safari itakayotoka hapa Ubungo kuelekea kule Mlandizi, nyumbani kwa marehemu.
Tunaomba kwa ajili ya taratibu nyingine zote zitakazoendelea kule nyumbani Mlandizi, hata safari ya kuelekea Same kwa mazishi. Baba, ukayabariki yote yakawe mema kwa utukufu wa jina lako. Ukawatangulia watoto wako watakapotoka hapa mpaka Mlandizi, ukatangulie vikao vya familia, ukatangulie maandalizi ya ibada Mlandizi na kule Same. Yote Mungu yafanyike kwa utukufu wa jina lako. Na wale wote watakaosafiri, Baba, tunakabidhi miji yao hapa Dar es Salaam na Pwani mikononi mwako. Uilinde, uitunze, usiwepo mji hata mmoja utakaopatwa na shida. Wasafiri salama na kurudi salama. Kwa utukufu wa jina lako Yesu tunaomba, amen. Kwa kawaida sadaka hii inayotolewa katika ibada hii huwa ni sehemu ya rambirambi kwa wafiwa. Tumepokea ujumbe kutoka kwenye familia hapa kwamba walikuwa wanaomba sadaka hii kwa ajili ya baba yao ikatengeneze benchi la kubaki hapa kanisani. Na sisi tumepokea ombi lenu na Mungu awabariki sana. Mzee amelala, lakini ametamani abaki na kumbukumbu kwenye kanisa hili ambalo aliabudu kwa miaka mingi. Kabla ya kutoka, niombe tufanye matendo mawili. Cha kwanza, ukabidhi kwa mzee wa kanisa na mtumishi hapo kitabu hiki kidogo. Hiki ni kitabu cha msiba. Kwa hiyo usiende na msiba nyumbani kwako, kwa sababu ukienda na hiki kitakurudisha tu hapa. Hichi kitabu kina tabia ya kurudisha. Kwa hiyo ninakuomba kwa jina la Yesu usiende nacho, kwa sababu kina tabia ya kurudisha. Kisije kikakurudisha hapa halafu tena ukajilaumu. Kabidhi tu kwa watumishi hawa, kibaki hapa hapa, sio kizuri sana. Lakini pili, niombe kama kuna neno kutoka kwenye familia niwakaribishe sasa tafadhali. Kama kuna neno lolote kutoka kwenye familia wakati huu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kutoa utaratibu wa safari kuanzia sasa, kesho kuelekea kule Vudee. Mpaka sasa tunazo kosta tatu ambazo tunategemea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutazitumia kusafiri kuelekea kule kijijini Vudee. Na kwa leo hii tutaondoka hapa na kosta mbili kuelekea Mlandizi, kwa sababu tunatambua kwamba kuna watu wengine leo hawataweza kuelekea Mlandizi kulala kule. Kwa hiyo kosta moja itaondoka kesho asubuhi saa 2 kamili hapa hapa kanisani. Kwa hiyo kwa matangazo mengine na mambo mengine kuhusiana na usafiri, ili kuokoa muda, wote ambao tunasafiri tukitoka tukutane, kosta zetu zimepaki hapa. Asante sana baba mchungaji.
Basi tunashukuru kwa tangazo hilo kutoka kwenye familia. Tutatoka na wimbo ambao tunaufahamu sana. Najua hamna vitabu mlio wengi, lakini huu wimbo tunauimba sana kwenye msiba, tufani inapovuma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tutatoka na wimbo huo. Mmepata vitabu vyote wapendwa? Maana sitamani Wakristo hawa na waamini na waombolezaji waingie kwenye shida. Hichi kitabu sitamani kiwaingize kwenye shida. Kwa hiyo kama hamjapata nyinyi ndio mtakuwa na kosa, mnawaingiza watu kwenye shida. Mmepata vyote? Bado vingapi? Bado vitatu. Na hivi sio vizuri sana. Vingekuwa vile vingine vya harusi ningewaachia tu. Hii ni hiki. Sishawishi kwa kweli. Mimi.
Mimi sipendi Wapare wapate shida kabisa. Sipendi Wapare waingie kwenye shida. Vimekamilika? Bado? Kuna Mpare yeyote angependa kwenda na hiki? Usikute Wapare wana budget ya kule Same na hiki kitabu. Kuna Mpare yeyote angependa kwenda na hiki Same? Hakuna. Basi sisi tuseme kwamba tumemaliza. Huyu aliyebaki na hiki kweli. Haya. Ila anaweza kukiacha kwenye kiti, sio kizuri. Anaweza tu kukiacha hapo chini. Wapendwa wangu, ninaomba tusimame sasa. Kwanza nitatoa baraka, alafu tutaimba wimbo huu ndipo tutoke. Na mpokee baraka ya Bwana, watoto wa Mungu. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Kwa jina lake Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa naomba wale wanaobeba maua wachukue maua hapa, halafu watatangulia yule mwenye msalaba na picha, wafuate wenye maua, watakuja watumishi, utafuata mwili. Watatangulia mwenye msalaba na picha, watafuata wenye maua, halafu watakuja watumishi, halafu utakuja mwili wa mzee wetu. Tufani inapovuma. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Pengine kuna taabu yanisogeza kwake, naijua, naijua si hasirani ya mapenzi. Baba unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Ngiriwa ini udhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe Baba unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake.
Anini tufani daima, anilinda rohoni nitakaa salama, unificha, unificha, unificha adui anyani pata unificha mkono. Mbele ninaendelea, wakati wenzetu wanapoendelea kutoka mbele, ninaendelea, ninazidi kutembea. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana nipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana nipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea naomba, E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe. Tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka uovu, kwani wako ni ufalme na nguvu. Basi Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwafariji na kuwatia nguvu, awatangulie katika safari kutoka hapa mpaka Mlandizi na baadaye kuelekea Same. Amen. Ninaomba sasa mwili huu uingizwe kwenye gari.